Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Leo hii tumefika katika chuo cha ualimu Tarime kwa lengo la kuelimisha wanachuo juu ya rushwa ya ngono. Zoezi hili linafanyika kitaifa na katika mkoa wetu wa Mara zoezi hili limeanza tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2020 pale tulipofunguliwa na katibu mkuu, katibu tawala mkoa wa Mara, na tulianzia katika chuo cha maendeleo ya jamii Buware Musoma mjini. Tumeshaenda chuo cha ualimu Bunda, tumeshafanya zoezi kama hili chuo cha afya Musoma Kotisi, na tunaendelea, tutaenda hadi Serengeti. Kwa nini tumekuja na kampeni hii? Tumekuja na kampeni hii na kauli mbiu ikiwa kwamba vunja ukimya, kataa rushwa ya ngono. Imeonekana rushwa ya ngono ipo katika vyuo vikuu na vyuo vya kati Tanzania, imeshamiri. Rushwa ya ngono ipo hata katika maeneo mengine ya kazi, ofisini kwetu huko ofisi mbalimbali, lakini kwenye vyuo vya elimu wanachuo wamekuwa ni wasiri, wakimya, wanaogopa kutoa taarifa. Ndipo TAKUKURU ikaamua kuja na kauli mbiu vunja ukimya, kataa rushwa ya ngono.
Lakini kikubwa kilichotuleta hapa ni kuambia TAKUKURU tunafanya kazi ya kupambana na hiyo rushwa ya ngono ili kufanya watu wapate haki kwa usawa, tupate wataalamu wasiopita shortcut kwa kutumia rushwa ya ngono, kwa sababu tunajua hilo ni kosa la udhalilishaji, na ndio maana unaambiwa sasa hivi TAKUKURU tumeboresha dawati. Unapokuja umetakwa na rushwa ya ngono, kuna mtu mahususi ambaye amekuwa amepata mafunzo kusikiliza hiyo kero ya rushwa ya ngono ili usijihisi kama umedhalilika. Kwa hiyo usione aibu, njoo kwetu, tutakusikiliza na tutaifanya kwa usiri mkubwa sana. Kwa hiyo usione kama umedhalilika. Utakapoendelea kukaa nayo ndivyo utakapoendelea kujidhalilisha, kwa sababu mwisho wa siku utaenda kufanya hicho kitendo. Na ufike kwetu mapema kabla hujaanza kwenda kufanya naye, alafu ukaona labda hajakutimizia, labda alikuahidi angekupa maksi nzuri, umeshampa mwili wako maksi nzuri hajakupa, alafu unakuja kwetu kulalamika, niliombwa rushwa ya ngono. Pale unakuwa umechelewa. Kwa sababu hata tukisema tuanze kuweka mitego yetu, hawezi tena kukuomba, alishachukua mara moja. Tena wengine wanasema hit and run, alisha hit once, anachukua mtu mwingine. Kwa hiyo saa nyingine anaweza kawa anamchukua rafiki yako wa karibu, wewe alishamalizana na wewe. Kwa hiyo ni bora mapema njoo TAKUKURU, toa taarifa unapoombwa rushwa ya ngono. Na ili kitendo kisomeke au kisemekane ni rushwa ya ngono, hakikisha hakutakuwa na mahusiano. Usiwe na mahusiano na mkufunzi wako alafu ukaleta kwetu taarifa ili umkomeshe. Hiyo taarifa itakugeukia. Ili kiwe ni kitendo cha rushwa ya ngono, ni lazima kusiwe na mahusiano bayana ya watu wawili. Mtu yoyote anapoleta taarifa ya uongo anahukumiwa. Yaani kabisa kuna kifungu cha sheria ambacho ukileta taarifa ya uongo, taarifa ile inageuka dhidi yako, ni kosa la jinai, unapelekwa mahakamani. Huo ufinyu wa kitu usikufanye utoe utu, kwa sababu madhara ya kwanza kujihusisha na rushwa ya ngono ni kuuvua utu wako. Yaani wewe leo hii ukisikia tu watu wanapiga stori ya jambo fulani wamelisikia, wanahisi kama vile wanakusema wewe. Kama hapa tu tunavyokuja, wengine wanaanza kuhisi hivi, walisikia hapa Tarime TTC kuna mwalimu na mwanafunzi wanashiriki rushwa ya ngono, ni ndio maana wametuletea mafunzo. Si ndio mnavyojioje? Yaani mnaanza kuwa na wasiwasi tu kwamba au mimi nimeshajulikana ndio maana wameamua kuja. Kama upo acha.
Ni katika chochote utakachoona kuna viashiria vya rushwa ya ngono au umeomba rushwa ya ngono, usisubiri mpaka mambo yawe makubwa. Utoe taarifa mapema, usije ukawa muhanga. Tunajua makosa ya rushwa kama tulivyofundishwa hapa, yote sasa hivi yameingia kwenye makosa ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye mkumbo huo. Kwa hivyo usiwe na mashaka kwamba nikienda kutoa taarifa itakuwaje, hivi jamii itanichukuliaje? Wewe ukienda kutoa taarifa TAKUKURU, hakuna mtu atakayejua kwamba umeenda kutoa taarifa, na ile itabaki ni siri ya ofisi. Hakuna atakayejua Na utaelezwa kwamba hii inabakia tu ni siri ya ofisi na hakuna atakayejua mwingine yoyote. Kwa hiyo usiwe na mashaka yoyote.
Nimejifunza vitu vingi kutokana na hao viongozi waliokuja wa TAKUKURU kuhusiana na rushwa ya ngono, kupambana na rushwa ya ngono. Ni jinsi gani unaweza ukajitetea mwenyewe kuhusiana na rushwa ya ngono, ni jinsi gani unaweza ukaepuka na jinsi gani unaweza ukatoa taarifa. Na wametufundisha njia mbalimbali za kuwafikia wao sehemu zozote walipo, kuhakikisha tunatoa hizo taarifa kama umekumbwa na kitu chochote kile kuhusiana na hiyo rushwa ya ngono. Mimi kama mwanachuo, mimi kama mwanamke, mimi kama mtoto wa kike, nimefurahia sana mafunzo hayo kwa sababu kwanza yametujengea ujasiri sisi kama wadada, hasa wahanga wakubwa wa hilo jambo. Kwa hiyo tumepata ujasiri mkubwa, tumejua namna ya kuwafikia watu, pia tutajua sisi wenyewe jinsi gani tujitetee, hata kama hicho kitu kinatokea, ni jinsi gani tutoe taarifa, pia tuepukane na hiyo rushwa ya ngono kwa sababu ina madhara makubwa kama tulivyoelezewa. Kuna madhara mengi yanaweza katokea. Kuna kukatisha ndoto zako wewe kama binti, unaweza usifikie malengo. Kwa mfano mimi hapa naweza nikasema leo nimesomea ualimu, labda baadaye nataka nije niwe mtu fulani. Sasa nikatoa ile rushwa ya ngono, ni jinsi gani nakuwa naathirika mimi? Sasa yani siwezi nikafikia yale malengo kiurahisi. Kwanza huyo mtu uliyempa hiyo rushwa ya ngono, huwezi ukajua amepita sehemu ngapi na watu wangapi wamempa hiyo rushwa. Kwa hiyo unaweza ukapata magonjwa, kwa mfano ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa hatari sana, tunaujua wote. Huo ugonjwa unavyozidi unavyoambukizwa tunajua. Kwa hiyo unaweza ukapata ugonjwa wa ukimwi, unaweza ukapata mimba, yani pasipo yani ukawa nje kabisa ya ndoto zako. Kwa hiyo mimi kama mwanachuo naomba serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli izidi kututetea sisi wanawake, hasa katika ngazi za chuo na huko nyumbani katika taasisi zozote, wazidi kuimarisha zaidi hivi vyombo vya TAKUKURU ili vizidi kutusaidia sana kutufikia, kupewa semina za mara kwa mara ili tuzidi kujifunza vitu vingi zaidi.
Rushwa ya ngono ni kitu ambacho kiko basic na uumbaji wa Mungu. Utakuta mtu kwa mfano akienda ofisini au kwenye taasisi mbalimbali, hivi vitu ni vitu ambavyo vinatokana na ushawishi mbalimbali, kama hapo tulivyoona kwamba wasichana au wavulana wanaweza kujihusisha na hivyo vitu kwa sababu tayari ni kitu ambacho kidogo kina ugumu au utata, kwa sababu unakuta kwenye taasisi mbalimbali hakuna wanamemba ambao wanahusika na TAKUKURU. Kwa hiyo unakuta kuna ugumu wa kufanyeje, wa kufuatilia hizo rushwa za ngono. Mwisho wa siku unakuta hayo mambo yanafanyika na yanatendeka bila kujua, bila wale watu ambao wanajihusisha, unakuta wanakuwa hawajui haki zao. Mwisho wa siku haki zao zinakuwa chini. Kwa hiyo mapendekezo yangu, naomba serikali iwe makini kwamba kila taasisi angalau imlete mwanachama mmoja wa TAKUKURU ili iwe rahisi kubaini hao watu ambao wanajihusisha. Mwisho wa siku haki zetu ziweze kufatwa na kuwa na maendeleo kwenye jamii.
Watoto wa kike tumekuwa wadhaifu sana katika janga hili, hatulikemei bali tunazidi kusindikiza hilo janga. Tunashindwa kutoa taarifa sehemu yoyote, tunaona tunaharibikiwa. Hata mwenzako anapokuwa anaharibikiwa huwezi ukatoa taarifa yoyote, unamuona tu anaharibikiwa. Unachokuwa unafurahi wewe kwamba labda mkufunzi au mwalimu au mwajiri wako akupandisha au upate nafasi fulani, madhara yake huwezi ukayapata hapo, utakuja kuyapata mbeleni. Sasa ningependa kusema kwamba wageni mlokuja mkatembelea siku ya leo, msisite kuja katika chuo chetu siku nyingine. Elimu mliotoa ni nzuri sana, tena nawapongeza, asanteni sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Mkuu wa chuo pia nakuomba semina kama hizi ungependa kuitisha mara kwa mara chuoni kwetu, ili tatizo lipo japo watu wanaficha. Tuwasaidie wenzetu, hata kama sio wewe, ila wapo wenzako wanaoathirika.
Na hii rushwa ya ngono inayozungumzwa hapa imezungumzwa sana kati ya mwanafunzi na mwalimu au mwanafunzi na mkufunzi, lakini katika mazingira ya taasisi. Rushwa ya ngono ipo pia mtaani huko, wasichana na wanaume wa level mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuwe mabalozi, ni walimu. Kesho kutwa mtakwenda kwenye mazoezi ya kufundisha, mtaenda shuleni, mkawe mabalozi huko mtakapokuwa.
Hii rushwa ya ngono kweli ni jambo ambalo kuna watu wameathirika sana. Magonjwa, mimba za utotoni ni changamoto. Kwa hiyo tunawashukuru sana wawezeshaji kwa mada nzuri ambayo tumepata.
Kabla ya ujio huu, sisi tulikuwa na changamoto nyingi. Kwanza tulikuwa tujui namna ya kutoa taarifa, hususan kwa swala ile la ngono, lakini ujio wa elimu wa ugeni huu umetuwezesha vizuri kujua namna ya kutoa taarifa. Tumejua madhara ya ngono, tumejua namna ya kupata haki zetu na mambo mengine mengi. Sasa sisi kama walimu tarajali ambao tunategemea baada ya hapa kwenda kufundisha katika shule mbalimbali, hili swala tutaliendeleza katika jamii, tuepukane kabisa na masuala ya rushwa, na mwalimu hatakiwi kujihusisha na masuala haya ya ngono hasa kwa wanafunzi na katika jamii nyingine, maana ni adui wa haki. Niseme tu asanteni kwa ujio wenu na karibuni tena, ili tuwe tunapata semina mbalimbali kuhusiana na masuala ya rushwa, sio tu ngono na masuala mengine kama yapo.
Na hii rushwa ya ngono inayozungumzwa hapa imezungumzwa sana kati ya mwanafunzi na mwalimu au mwanafunzi na mkufunzi, lakini katika mazingira ya taasisi. Rushwa ya ngono ipo pia mtaani huko, wasichana na wanaume wa level mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuwe mabalozi, ni walimu. Kesho kutwa mtakwenda kwenye mazoezi ya kufundisha, mtaenda shuleni mkawe mabalozi huko mtakapokuwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wawezeshaji kwa mada nzuri ambayo tumepata.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
Baby, what you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Baby, I don't.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.